Fursa kusema amina kubwa.
Na bwana harusi katika siku yetu ya leo. Ama kwa hakika ni furaha kubwa sana mioyoni. Sijajua kwako unasikia nini, lakini kwangu mimi kuna namna na feel kubarikiwa sana. Sijajua kwao pia wanajisikiaje. Unaruhusiwa kusema amina kubwa pale utakapoguswa. Haleluya. Bi harusi wetu siku ya leo da Rebecca Samuel anasindikizwa na kaka yake, lakini huku bwana harusi Samuel Sule yeye anasindikizwa na dada yake. Haleluya! Inapendeza ama kwa hakika. This is wonderful. Taratibu, kwa utaratibu kabisa, bwana harusi akiwa anaingia. Kwa wale ambao tushazoea kumuona, hii kwetu inakuwa ni kama surprise. Bwana harusi kapendeza sana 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 sana, lakini bi harusi pia ama kwa hakika hii ni kubwa sana kwetu, naamini kwao pia katika mioyo yao Mungu karuhusu hila hapa litokee.
Huyu hapa anaitwa Bwana Samuel Sule akisindikizwa na dada yake, lakini pia bi harusi Bi Rebecca Samuel akisindikizwa na kaka yake. Taratibu, ama kwa hakika anapendeza sana. Haleluya. Hii hapa ikusaidie kujenga kumbukumbu kwa wewe ambaye ulishafunga ndoa. Na hisi unakumbuka ule wakati umevaa shera ama ule wakati umevaa suti, namna ilivyokuwa. Na wewe ambaye hujaoa na una mpango wa kuoa na wa kuolewa pia, na hisi na kuinspire sana.
Haleluya! Ama kwa hakika imekuwa ni kumbukumbu nzuri sana kwa wanaTUCASA wote waliohudhuria summit ya mwaka 2026. Imekuwa kumbukumbu nzuri sana kwa washiriki wote wa kanisa la Magomeni ambao wamehudhuria katika harusi hii. Na sasa hivi kama tunavyoona, bwana harusi tayari yuko karibu kabisa na bi harusi akienda kumchukua. Inapendeza sana. Na hii ikwambie tu binti na ikwambie wewe kijana kwamba wakati wako utakapofika ni vyema sana ukafanya ambavyo amefanya Bwana Sule pamoja na Bi Samuel. Haleluya! Kulia kwangu yupo Rebecca Samuel, kushoto kwangu yupo bwana harusi Samuel Sule, na kwa pamoja wanakaribia hapa kwenda kuanza rasmi sasa ibada takatifu ya ndoa katika siku ya leo. Ni shangwe na vigelegele kwa hawa ambao mmoja wao alikuwa ni mwanaTUCASA, ni associate, lakini mmoja ni mwanaTUCASA active. Sasa ni nani na ni nani? Tuendelee kuishuhudia ibada hii ya ndoa takatifu. Kama umepata fursa ya kuwaona bi harusi na bwana harusi, natamani nisikie amina kubwa. Haleluya! Sina haja ya kukuuliza umependeza au hawajapendeza, kwa sababu naona wamependeza. Kama umependeza sema amina kubwa. Haleluya!
Basi umepata fursa ya kuona maharusi wetu. Haleluya. Amina sana. Na mara baada ya maharusi wetu kuwa wameshafika hapa kanisani, sasa niweze kumkaribisha mzee wa kanisa hili la Magomeni ya atakaenda kutupatia utaratibu. Muda huo mates mkiwa mnaongeza mwendo ili anapoongea mzee muwe mmeshafika.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema wakati wote. Wapendwa, karibuni sana jioni ya leo katika tukio la harusi takatifu, ndoa takatifu ambalo linaenda kutokea moja kwa moja kutoka katika kanisa la Waadventista wa Sabato Magomeni Mwembe Chai. Karibuni sana kwa mara nyingine. Kuna ambao tumeabudu wote kuanzia asubuhi hadi masaa haya, lakini kuna ambao wamekuja kushuhudia tukio hili takatifu, na wakaribisha wote mjisikie kwamba mko katika makanisa yenu ya kawaida. Naomba msafara tuweze kukaa. Msafara tukae. Utaratibu wetu utakuwa kama ifuatavyo. Utakuwa kama ifuatavyo. Baada ya kutoa ukaribisho huo wa pekee sana, naomba kwa namna ya pekee sana niweze kutambua uwepo wa ndugu wa bibi harusi. Naomba tusimame kwa furaha tafadhali. Washiriki wote mnasemaje? Inapendeza, naomba tukae. Kwa namna pekee naomba kutambua uwepo wa upande wa bwana harusi. Ndugu jamaa na marafiki wote tusimame. Jamani, tupungiane hata mikono kidogo basi wapendwa. Ni siku nzuri sana leo. Napenda kutambua au kuwasimamisha upande wa wasindikizaji maids wote ambao tulikuwa kwenye msafara, tusimame kwa furaha tuweze kupunga mkono. Tusimame tafadhali. Mnasemaje wapendwa? Vile vile napenda kutambua uwepo wa wazazi wa pande zote mbili. Upande wa mama naomba tusimame. Upande wa mama wa bibi harusi tusimame tafadhali. Mnasemaje wapendwa? Karibuni sana, karibuni sana kushuhudia tukio hili la watoto wenu. Upande wa bwana harusi pia tafadhali naomba tusimame tuweze kuwatambua. Jamani wapendwa, mnasemaje? Inapendeza sana, inapendeza sana. Kwa namna ya pekee sana napenda kuwatambua maharusi wale wasindikizaji best man wote ambao walikuwa ni wako kwenye msafara, wasindikizaji wao kwa furaha.
Naomba tusimame wote wapendwa, tuweze kupunga mkono. Ndio hawa hapo, inapendeza sana. Na kwa namna pekee sana napenda kuwakaribisha wote na kuwatambua maharusi wetu waliotukutanisha hapa jioni ya leo. Majina yao ni ndugu Samuel Martin Sule pamoja na Rebecca Samuel Joseph. Mnasemaje wapendwa? Hao ndio wanaenda kuunganisha leo kuwa mke na mume, na wote mwanaume ni mhitimu kutoka chuo cha MUST na bibi harusi bado ni mwanafunzi wa kile chuo. Baada ya hapo sasa naomba wale praise team kwa haraka tufike mbele hapa. Wimbo namba 184. Washiriki wote tutasimama baada ya praise team kufika hapa, mtuongoze wimbo namba 184 kwa furaha sana. Baada ya hapo kwaya iliyoandaliwa, msikae mbali, naomba wote tusogee hapa. Baada ya hapo tutaimba wimbo wa pekee kwa ajili ya tukio la leo. Kwa furaha washiriki wote na wote tuliobahatika kuwepo kwenye tukio la pekee hili tusimame kwa furaha. Wote naomba tusimame. Wimbo namba 184.
Simama. Maandiko matakatifu Mathayo 19 mstari wa 4 na 5, neno la Mungu linasema, akajibu akasema, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliumba mtu mume na mtu mke? Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Mungu abariki neno lake kwa jina la Yesu Kristo, amen. Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru kwa rehema zako na fadhili zako maishani mwetu. Tunakushukuru kwa sabato takatifu ya leo. Katika sabato takatifu ya leo tunaenda kushuhudia ndoa takatifu ikifungwa mchana wa leo. Baba, Roho yako Mtakatifu awe mahali hapa kwa ajili ya kutuongoza. Tunawakabidhi mikononi mwako wapendwa hawa watakapokwisha fungisha ndoa yao, Mungu wetu, wanapoanza safari ya maisha mengine siku ya leo, tembea pamoja nao. Tunaomba katika jina la Yesu Kristo, amen. Basi wapendwa, tukae. Wimbo maalum kutoka kwa kwaya iliyoandaliwa. Mimi naitwa Mkama Nikanori, mwenyekiti wa ibada ya ndoa takatifu ya leo, na mchungaji wetu Andrew Emmanuel, mkurugenzi wetu wa idara ya vijana Union yetu ya Kusini, atasimama baada ya wimbo maalum. Ni wangapi wanamkaribisha mchungaji akifika wakati wake asimame? Tupunge mkono tafadhali. Inapendeza sana. Pastor, karibu baada ya wimbo kutoka kwa kwaya hii iliyoandaliwa, na Mungu atubariki sote. Karibuni sana.
Sayansi yake ya kushangaza sana, wawili unganishwa kuwa mwili mmoja. Agano hili asisi wa Edeni, unganisho la Mungu lisitenganishwe. Leo mbingu na nchi zinalishuhudia pendo ndani ya moyo linadhihirishwa, nasi twashangilia ndoa takatifu. Tumshukuru Mungu kwa ajili yenu. Ndani ya pendo shikamaneni sana, mkikamilishana kwayo mapungufu, mkitimiza makusudi ya Mungu, muhuru kuwa ndoa atawakirimia. Leo mbingu na nchi zinalishuhudia pendo ndani ya moyo linadhihirishwa, nasi twashangilia ndoa takatifu. Tumshukuru Mungu kwa ajili yenu. Mapenzi tele daima miminike, vijito vya upendo na visitingike. Fanaka tele, dumisha tabasamu, nyumba yenu takuwa hiyo mbingu ndogo. Leo mbingu na nchi zinalishuhudia pendo ndani ya moyo linadhihirishwa, nasi twashangilia ndoa takatifu. Twamshukuru kwa ajili yenu. Leo mbingu na nchi zinalishuhudia pendo ndani ya moyo linadhihirishwa, nasi twashangilia ndoa takatifu. Twamshukuru Mungu kwa ajili yenu.
Hello. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru sana Mungu wetu wa mbinguni kwa namna ya kipekee siku hii ya leo, siku takatifu ya Sabato ambayo imekuwa na mambo kadha wa kadha, na miongoni mwao ni pamoja na huduma ya ndoa takatifu. Waliotukusanyisha hapa ni mtumishi wa Bwana Samuel Suleiman, Martin Sule pamoja na Bi Rebecca Samuel Joseph. Wakati ninawaandikishia nikamwambia rafiki yangu Sule, hupati tabu sana ya kung'ang'ana Rebecca akabadilisha jina, maana unaitwa Samuel Martin na yeye anaitwa Rebecca Samuel. Kwa hiyo ishakaa yenyewe. Jamani, Bwana asifiwe. Mambo matatu ya haraka. Vijana, jambo la kwanza lazima ujue kuna utofauti wa ndoa na harusi.
Ndoa inaweza ikafanyika pasipo harusi, ila hakuna harusi inafanyika pasipo ndoa. Hii itakuwa ni sherehe ya birthday. Lakini jambo la kwanza, ndoa ni tukio moja na muhimu sana. Harusi ni jambo la pili. Wako vijana wengi sana wameshindwa kufanya tendo la kufunga ndoa kwa sababu wakidai ya kwamba tunasubiri tuwe na fedha nyingi ili tuwe na sherehe. Na kwa kuwa wanatumia muda mrefu kujikusanya kutengeneza mambo yao, mwisho wa siku wanaanguka dhambini. Tunafanya sherehe lakini tukiwa hatuna haki. Na hivyo wapendwa, ninawatia moyo sana vijana ya kwamba mambo haya ni mepesi sana. Sherehe ndoa inaweza ikafungwa siku ya Sabato kama ambavyo imefungwa leo. Marafiki zetu walikuwa hapa kwa ibada, wakatoka tu mchana kubadilisha uniform, na hata mnavyoona simple kabisa. Jamani, Bwana asifiwe. Hata maids mnawaona simple kabisa, lakini wanapendeza. Kiwaona vijana hapa nao simple kabisa, leo wamenyoa hadi videvu hawana. Walikuwa wana machi vizuri na wenzao, mpaka mtu mmoja akauliza, hao wanao machi ni mtu na mme na mke wake? Nikamwambia mzee, hao ni vijana tu. Lakini basi naamini baada ya hapa hawa wote hawa walio machi hawa wote hawa zitafuata. Inatakiwa summit ya mwakani zifungwe ndoa hata tatu. Lakini wakati mwingine sio tu summit, hata kwenye federation zetu ndoa zifungwe. Bwana asifiwe. Mambo ni mepesi na yanawezekana. Sasa kwa kuwa muda wetu umesonga, niombe Sule pamoja na Rebecca tusimame, na niombe sasa mafundi mitambo microphone mbili zitengenezwe mapema kabisa, ziandaliwe kwa ajili ya hawa marafiki. Best men, nyinyi kaeni kwanza, endeleeni tukukaa, hawa marafiki ndio wasimame ili tumalize haya mambo mapema kabla bendera haijashuka. Andaa maiki vizuri, wapatie mabesti wao hao, watawashikia muda ukifika. Nitawakaribisha. Wapenzi, tumekusanyika hapa mbele za Mungu na mbele ya mkutano huu ili kuwaunganisha mwanaume huyu yani Samuel Martin pamoja na mwanamke huyu yani Rebecca Samuel katika ndoa takatifu ambayo ni jambo la heshima lililoanzishwa na Mungu wakati wanadamu walipokuwa hawana hatia, nalo linafananishwa na muungano wa Kristo na kanisa lake. Jambo hili takatifu alilibariki na kuliheshimu kwa kuwepo kwake na kwa muujiza wake wa kwanza aliofanya katika mji wa Kana ya Galilaya. Na ndoa imesifiwa zaidi na Mtume Paulo akisema kwamba haina budi kuheshimiwa na wote na imekusudiwa kuleta umoja zaidi na Bwana. Kwa hiyo isichukuliwe wala kufanyika kwa namna isiyofaa wala kwa haraka au kwa uzinifu na uasherati, bali kwa heshima na kicho kwa Mungu. Na ikumbukwe kwamba ndoa iliwekwa na Mungu kwa ajili ya kusaidiana na kufarijiana kwa kadri ya mahitaji ya kila mmoja katika siku za kufanikiwa na katika siku za taabu. Katika hali hiyo takatifu, watu hao wawili waliosimama, yaani Sule pamoja na Rebecca, walioko hapa mbele yenu, wamekuja wapate kuunganishwa sasa kwa kicho cha Mungu ili wakae pamoja siku zote bila kutengana. Kwa ajili hiyo basi, mimi kama msajili wa ndoa hii nilisajili ndoa hii tarehe 17 mwezi wa pili mwaka 2026 na ikatangazwa maeneo yote yaliyokusudiwa kwa maana ya makanisa yao mahalia. Lakini basi nitoe nafasi hii ya kwamba ikiwa yuko mtu ambaye ana pingamizi, kuna kijana anasema huyo Rebecca ni mke wangu. Mwingine anasema Sule nina mtoto naye na aliniahidi. Ikiwa yuko mtu ambaye anasema hapana, hao hawana sifa ya kufunga ndoa, maana mwanaume ni mume wangu, mwanamke ni mke wangu, nikupe nafasi usimame sasa. Na wakati kama huu usijinyoshe mkono kujikuna, maana unaweza ukatengeneza pressure. Lakini kama yupo basi anyoshe mkono, maana kwa siku zote kama msajili sikupata tangazo hilo. Mpaka sasa sioni mkono, na ikiwa ndivyo basi mnyamaze milele zote. Sasa Sule pamoja na Rebecca, nawaagiza ninyi wawili mjibu sasa kama mtakavyojibu siku ya hukumu, ambapo siri zote za mioyo zitafunuliwa. Kama mmoja wenu anajua sababu au kipingamizi chochote cha kuunganishwa kihalali katika ndoa, basi na aseme sasa. Mjue hakika kwamba watu wowote wanaofunga ndoa kinyume na vile ilivyoruhusiwa katika neno la Mungu hawaunganishwi na Mungu na ndoa yao si halali. Wapendwa, ikiwa maharusi na mtu yeyote anayefunga ndoa, ikiwa kuna sababu yoyote, na watu wengine wao wanauliza pastor, sasa sababu gani? Maana hao hawajaolewa wala hawajaoa, sababu gani hiyo? Kuna wakati mchungaji anafungisha ndoa, mbele wako watu wawili, lakini ndoa inafungwa na watu watatu. Umeshaelewa eh? Niliwahi kufunga ndoa ya namna hiyo. Baada ya miezi 5 nikaona tangazo kwenye grupu la kanisa, Mbaraka, Mbaraka, Mbaraka. Nini tena? Familia ya fulani wamepata mtoto wa kiume, afya ya mama na mtoto iko shwari, baba anapumua. Ha! Miezi 5 Tangu lini? Message zinapita pembeni, mchungaji, maombi yako yana Roho Mtakatifu. Nikauliza kwa nini? Roho yule aliyemwijia Mariamu bado anatenda kazi hata sasa. Nikawauliza kwa nini? Muujiza, miezi 5 mtoto anatoka na mama anaruhusiwa kwenda nyumbani baada ya masaa 8. Ah! Hey. Ha, ha. Sasa mwekee Sule. Sule, fatisha maneno haya. Nashuhudia kweli kwamba
Nashuhudia kweli kwamba
sijui pingamizi lolote
sijui pingamizi lolote
dhidi ya mimi.
dhidi ya mimi Samueli Martini Sule.
Taja majina yako sasa. Na mimi nikuulize, je, una pingamizi lolote
Hapana.
kuunganishwa katika ndoa? Fatisha.
Kuunganishwa katika ndoa na Rebecca Samueli Joseph.
Na taja majina yake. Jamani, Bwana asifiwe. Naona rafiki yake anampepelea. Asante sana. Nirudi kwa bibi harusi. Bibi harusi, una kipingamizi chochote?
Hapana.
Hapana. Basi kama hakuna, fuatisha maneno haya. Nashuhudia kweli kwamba
Nashuhudia kweli kwamba
sijui pingamizi lolote
sijui pingamizi lolote dhidi ya mimi Rebecca Samuel Joseph
dhidi ya mimi kuunganishwa katika ndoa
kuunganishwa katika ndoa na Samuel Martin Sule.
na. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana harusi, je, unamkubali mwanamke huyu, yani Rebecca Samuel, kuwa mke wako uliyemuoa kihalali na kuishi naye katika hali takatifu ya ndoa kama ilivyoamriwa na Mungu? Je, utampenda na kumfariji na kumheshimu na kumtunza katika ugonjwa na katika afya na kuwaacha wengine wote wa Musti, wote wa Musti, wa DIT, wa wapi tena, Mwalimu Nyerere, wapi tena, mbona mtaji? Mshindwe.
Unawaacha wote, hata wale walioko China, Ujerumani, wote unawaacha. Ukidumu na yeye tu, yani Rebecca, siku zote mtakazoishi.
Ndiyo, nakubali na nampenda sana.
Da, anaongezea cha juu, ndio namkubali, alafu anaongezea na cha juu. Bibi harusi, bibi harusi,
Abe.
je, unamkubali mwanaume huyu, yani Samuel Martin Sule, kuwa mume wako aliyekuoa kihalali na kuishi naye katika hali takatifu ya ndoa kama ilivyoamriwa na Mungu? Je, utampenda na kumfariji na kumheshimu na kumtunza katika ugonjwa na katika afya na kuwaacha wengine wote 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 wa Musti? Hey.
Ndiyo, nakubali.
Nilikuwa sijamaliza kutaja wote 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 kabisa. Haya, ukidumu na yeye tu siku zote mtakazoishi.
Ndiyo, nakubali.
Jamani, Bwana asifiwe. Sasa niombe upande wa bibi harusi. Kwa mujibu wa sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya ndoa ya mwaka 1977 na marekebisho yake 2002, Rebecca ana zaidi ya miaka 18. Kwa hiyo hahitaji idhini ya mtu yeyote kufanya maamuzi yake ikiwemo kuolewa. Lakini kwa kuwa ametunza heshima kwa wazazi na ndugu na jamaa, niombe kuona kama kuna mtu ambaye anakubali kwa niaba ya familia na kukiri kwamba ni kweli tunamtoa Rebecca aolewe. Je, yuko mtu ambaye anaweza akatamka maneno hayo? Asogee hapa mbele ili aje na mimi tuwe ushuhuda katika video. Njoo upande huu rafiki yangu. Umtoe kabisa Rebecca ukiwa upande huu. Umkabidhi kabisa. Unatamka tu wewe ni nani kwa uzoea, kisha unatoa tamko kwa niaba ya familia kwamba tumemtoa aolewe.
Mimi Samuel Joseph na mkabidhi binti yangu kwa familia ya Sule akawe mke wake kwa huru kabisa na amani. Asante sana.
Jamani, Bwana asifiwe. Ni baraka sana kutolewa na baba. Sasa wewe usiende huko umetumwa kwenda kununua mboga, halafu unakutana na kajamaa huko mnamalizana, unaenda huko huko, unaenda na mboga na hela ya mboga unaenda nayo. Halafu tunahangaika kukutafuta hatujui uliko. Simu na simu. Jamani. Basi tunawashukuru sana mzee na asante sana kwa ukubali huo. Sasa niombe Sule, hebu piga hatua moja wakati wasindikizaji wako wameketi ili muonekane vizuri. Kwa kuwa mzee ameshatoa idhini, hebu sogea umfunue huyu mama, maana naona ana wingu wingu. Ana wingu. Mfungue halafu tuambie kwamba huyu uliyekabidhiwa ndiye au siye, yasije yakawa yale ya Yakobo. Yakobo alipewa mzigo sio wake kwa sababu ilikuwa na usiku. Sasa huyu naye wamemleta, wamemfunga funga. Haya, tuambie sasa kwa microphone kwamba ndiye au
Ndiye mwenyewe.
jamani. Bwana asifiwe. Wanaume naona mmechangamka. Sasa mama, tunaomba utusaidie hilo ua ambalo ameshika bibi harusi, alafu Wewe keti tu mama Sule. Ninaomba sasa utamke maneno yafuatayo. Mpeane mikono tu, mshike tu huyo mama mikono vizuri tu, mshike tu. Huyo usianze kumwogopa. Nakupa tu ruhusa. Shika vizuri, kushoto kushoto, kulia kulia, shika vizuri, namna hiyo. Sasa utafuatisha maneno yafuatayo. Na wasihi watu wote waliopo hapa
Nawasihi watu wote walioko hapa washuhudie kwamba mimi Samueli Martini Sule
washuhudie kwamba mimi nakutwaa wewe
na kutoa wewe Rebecca Samuel Joseph
uwe mke wangu halali wa ndoa,
uwe mke wangu halali wa ndoa, niwe nawe na kuambatana nawe tangu sasa hata siku zote, katika hali njema na katika hali mbaya, katika utajiri na katika umaskini, katika ugonjwa na katika afya,
niwe nawe na kuambatana nawe tangu sasa hata siku zote, katika hali njema na katika hali mbaya, katika utajiri na katika umaskini, katika ugonjwa na katika afya, nikupende na kukutunza
nikupende na kukutunza
mpaka mauti itakapotutenganisha,
mpaka mauti itakapotutenganisha,
kulingana na amri takatifu ya Mungu.
kulingana na amri takatifu ya Mungu.
Na katika mambo hayo nakupa ahadi yangu.
Na katika mambo hayo nakupa ahadi yako.
Mpe. Tupe ishara ya ahadi sasa. Na upande wa pili Sule anachumu. Ngoja nimsogelee vizuri kuweka ulinzi. Naona anataka kuvuka mipaka Sule. Jamani, Bwana asifiwe. Bibi harusi na yeye sasa zamu yake, niombe mama umshikie bibi harusi. Na wasihi watu wote
Nawasihi watu wote waliopo hapa washuhudie kwamba mimi Rebecca Samuel Joseph
waliopo hapa washuhudie kwamba mimi nakutwaa wewe
na kutoa wewe Samuel Martin Sule
uwe mume wangu halali wa ndoa,
uwe mume wangu halali wa ndoa,
niwe nawe na kuambatana nawe
niwe nawe na kuambatana nawe
tangu sasa hata siku zote, katika hali njema na katika hali mbaya, katika utajiri na katika ugonjwa na katika afya,
tangu sasa hata siku zote, katika hali njema na katika hali mbaya, katika utajiri na katika ugonjwa na katika afya, nikupende na kukutunza mpaka mauti itakapotutenganisha,
nikupende na kukutunza mpaka mauti itakapotutenganisha, kulingana na amri takatifu ya Mungu.
kulingana na amri takatifu ya Mungu.
Na katika mambo hayo
Na katika mambo hayo
nakupa ahadi yangu.
nakupa ahadi yangu.
Jamani, Bwana asifiwe. Haya mnatakiwa muwe mnakuja kuyafanyia mbele ya wazazi hivi, sio kule kwenye miti na kwenye madomu. Hapa mbele. Si unaona inavyopendeza? Sasa kwa nini uhangaike kujificha, mwisho ung'atwe na nyoka bure? Fanya maamuzi, lete hadharani, si ndio? Ndio tunamaliza hivi. Kwa sababu Martin Suleiman Sule, Samuel Martin Sule pamoja na Rebecca Joseph wamekubaliana kuishi katika hali ya maisha matakatifu ya ndoa, nao wameshuhudia haya mbele za Mungu na mbele ya mkutano huu. Na katika mambo haya wametoa ahadi, na kujifunga kila mmoja kwa mwenzake, na wameyatangaza mambo haya kwa kushikana mikono. Sasa basi, mimi Mchungaji Emmanuel Andrew, kwa mamlaka niliyopewa na Kanisa la Waadventista wa Sabato pamoja na mamlaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ninatangaza rasmi ya kwamba Samuel Martin Sule pamoja na Rebecca Samuel Joseph wamekuwa mume na mke kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Imeenda. Hapa ndiko mahali panaitwa point of no return. Sule, umeingia. Huko kote ulikuwa unacheza cheza unaruka ruka. Sasa umeingia mahali ambako no return. Rebecca, umeingia sasa. Ndoa ya Kikristo ni ya milele. Lolote litakalotokea ni kumwomba Mungu uvumilivu ili awaongoze. Tumeongea mengi, naamini Bwana atawaongoza. Niombe sasa ile mito iletwe na viti hivi sasa vinaweza vikarudishwa nyuma kidogo, hivi hapa virudishwe nyuma, tafadhali mtusaidie. Maids, vuta viti nyuma kidogo hivyo. Na hivyo vivutwe kidogo nyuma, maana kazi yake inaenda kuisha. Na ndoa hii imekuwa na baraka nyingi sana, kwa sababu ni moja ya ndoa iliyohudhuriwa na washiriki wengi nadhani kuliko ndoa nyingine nyingi. Lakini pia ni ndoa ambayo imehudhuriwa, sogeza mbele kidogo, sogeza mbele kidogo. Imehudhuriwa na wachungaji wengi huenda kuliko ndoa nyingine zozote. Na hivyo nialike wachungaji wote tulioko hapa tuje tuizunguke familia hii na kuiombea baraka, na niombe Pastor Makerere uje baba uombee baraka familia hii. Kama Pastor Makerere yuko pamoja nasi, wachungaji wote tafadhali tuje, wazee wa kanisa tulioko hapa muje tuibariki ndoa hii, tuibariki ndoa hii. Na Pastor Makerere hayupo, Pastor Mboneke ndio. Basi sisi tutapiga magoti hapa wakati mchungaji anaomba kwa sauti kuwabariki hawa. Basi wewe mahali ulipoketi omba na kutamka baraka kwa ajili ya familia hii. Amina. Basi tupige magoti.
Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana na kulitukuza jina lako masaa ya jioni wakati sabato yako inakwenda kwisha. Asante kwa ajili ya siku ya pekee ya kihistoria, siku ya sabato iliyotupatia katika siku hii ya leo, ambayo ni tamati ya summit yetu ya TUCASA ya Union. Wakati tumeshuhudia tayari na tunaendelea kushuhudia tukio kubwa la ndoa takatifu hii kati ya Sule pamoja na mwenzake wakiwa wamefunga pingu za maisha. Asante kwa ajili ya huduma hii ambayo imetolewa na Mchungaji Andrew, ambaye ndiye amefunganisha ndoa hii takatifu kwa niaba yako na kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwa niaba ya kanisa lako. Tunaiombea familia hii changa sasa katika mianzo hii mizuri, tunawaombea baraka zote kutoka mbinguni. Tunaomba Roho wako Mtakatifu akaitawale familia hii na kuiongoza katika mwanzo huu mzuri, kwa sababu ya mashuhuda wengi kama historia ilivyotangazwa. Ndoa hii imefungwa kwa namna ya kipekee.
Tunawaombea Bwana ikaweze kuwa ni ndoa ambayo ina mwanzo wa historia nzuri. Ukawasaidie katika changamoto mbalimbali za ndoa zitakazoibuka mbele yao. Shetani atakapokuja kuwajaribu na kuwadanganya kuvunja nadhiri hii ya ndoa walioiweka leo mbele zako, na tunamkemea akashindwe katika jina la Yesu. Baba, kama ulivyoahidi katika neno lako, ukabariki matumbo yao, uzazi wao, watoto watakaotokana na muunganiko wa ndoa hii takatifu wakaweze kuwa ni watoto ambao watalitumikia kanisa lako na kutumikia wewe. Baba, kwa namna ya pekee tunawaombea baraka zote. Wako wazazi hapo wa pande zote mbili, wanafunzi wenzao, kanisa kwa ujumla Magomeni na wanatukasa wote, kwa namna ya pekee tunaiombea mafanikio ndoa hii katika mianzo hii na kuendelea katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Bwana asifiwe. Najua wako, asante sana wachungaji, tunaweza tukarudi. Na hii mito sasa inaweza ikarudishwa kidogo. Najua wako wengi ambao wanatamani waoe na waolewe. Na nikiwaita hapa hapatoshi. Nikiwaita hapa hapatoshi, wanaotamani kuoa na kuolewa hapatoshi. Nitawaombea mkiwa mumeketi hapo hapo. Lakini nataka niwaite wale ambao tayari wameanza. Ikiwa umeanza mchakato, ninatamani sasa kupitia ndoa hii ya leo ni kuombee na wewe, Bwana awe nawe katika mchakato wako. Kwa hiyo wale ambao wameanza mchakato, tafadhali wanaweza kuja ili niwaombee. Wale ambao wameanza mchakato, wenye nia ni wengi mno, nitawaombea huko huko mliko. Wenye nia karibia wote hapa, wote mna nia. Ila nataka wale ambao wameanza mchakato, mchakato kabisa wa ndoa. Yaani sio kwamba ndio unajipanga kwamba kesho ukaanze mazungumzo, a. Yaani mchakato ule tayari umeshaanza mchakato. Dada unakuja au ndo na? Wapendwa, unajua hata mahusiano yanahitaji maombi, tena makubwa sana. Basi njoni, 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 njoni vijana wangu, njoni, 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 njoni. Njoni tuwaombee. Njoni tuombe kwa ajili yenu. Najua hata wewe unayeshangilia kuna siku utakuja. Asante sana. Karibu sana, karibu sana, karibu sana. Huu ni ushindi, Bwana asifiwe. Huu ni ushindi. Huu ni ushindi. Tuombe sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kupitia ndoa hii ya watoto wako ambao leo umeunganisha ndoa yao, wako marafiki zao ambao na wao wako katika mchakato waliokuwa nao hawa wenzao, na kwa kuwa umewafanikisha Sule pamoja na Rebecca, ni imani yetu ya kwamba hata hawa marafiki waliokuja hapa mbele wameona ya kwamba Bwana wewe huwa unawezesha, na ni imani yetu ya kwamba siku moja na wao huenda si hapa Magomeni, lakini mahali popote watakuwa katika hali ambayo leo Sule pamoja na Rebecca wameianza.
Hata kama mahusiano yao yana kona kona, chenga nyingi, wakati mwingine mengine yanaendelea kutafutwa kwa manati, yanatafutwa kwa tochi, vitisho ni vingi. Hata wakati mwingine mahusiano yanalindwa kwa tendo la ndoa kabla ya ndoa. Baba, hawa waliotangaza maisha yao leo ya kwamba wameanza mchakato, tunaomba Bwana uangazie nuru yako, walinde na watunze, na ikiwa ni mapenzi yako siku moja na wao waingie katika ndoa takatifu kwa utukufu wa jina lako. Lakini liko kundi kubwa la vijana waliobaki. Hawa wote wana nia, maana hakuna miongoni mwao anayetamani kutangaza ya kwamba yeye ni towashi. Lakini ninaomba kwa sababu wangali bado vijana na hawajaanza, Baba, wafanye kuwa matowashi wa kiroho ili waendelee kuitunza heshima yao kama watoto wa uzaliwa wa ufalme na wa kikuhani, hata pale utakaporuhusu na wao michakato yao ianze. Neema yako iwe pamoja nasi na baraka zako ziambatane na kila mmoja wetu, tukiombea wazazi wa familia hii mpya wanapoipokea pande zote mbili, wapatie umoja na mshikamano katika malezi na mashauri na makuzi ya watoto wao hawa, hata utakapokuja familia hii ya Samuel pamoja na Rebecca wawe miongoni mwa watoto watakaourithi uzima wako katika jina la Yesu, amen. Basi tusogee pale kwa ajili ya kusaini cheti kama huduma sasa ya kuisajili rasmi ndoa hii katika sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba na wao walifunga ndoa. Na hivyo kuna shairi nimeambiwa, kuna shairi limeandaliwa kwa ajili ya Sule na mke wake. Ninaomba sasa wanaweza wakaimba hao marafiki.
Hello? Hello? Naam, yapo mafiga mengi yanayoshikilia chungu cha ndoa, lakini leo nakuletea mafiga matatu yatakayoshikilia chungu cha ndoa takatifu: pole, asante na samahani. Baba yetu wa mbinguni, lako jina twatukuza. Leo tupo harusini, twakiri kibali chako. Walianza mwendo hawakufika, kwa majaribu mengi kuanguka. Leo tunashuhudia, twakiri kukualika. Baba, mama na walezi, nyote tunawatambua, twawaona kupendeza, ni ninyi mmechangia. Wamekuwa tumeona hakika, mikononi mwenu hawakuchopoka. Muwe wakwe wa hekima, suluhu kwa changamoto. Ndoa kongwe, hongereni, leo mnakumbushia mlosingo umakini, tuzifate taratibu. Leo furaha tunafurahia, Samueli Rebecca twashuhudia, waliosema hayawi kwake yanawezekana. Maneno yangu matatu kwenu nayawasilisha, yatumike kama munyu nyakati zote yafaa.
Pole, asante na samahani ni vimaneno vya boresha ndoa, usisite kuvisema, kamwe utapungukiwa. Akirudi mpe pole, kwayo mengi majukumu, akijikata kidole, pulizia kwa kujali. Buibui ni mzito hakika, ila kamba yake inamshika. Pole kaneno kadogo, ila katuliza moyo. Akikupikia mlo, akakufulia nguo, kanyoosha lako vazi, hata kama ni jukumu nalo wala bija muhimu. Thank you na havache shukrani, taonyesha kumjali kwa pendo, asante pia. Kujishusha leo ngumu, kutwa kucha kugombana, ndani hakuna amani, watu wanaparangana. Si dhambi kusema unisamehe, umeumbwa wewe si malaika, waulizeni wakongwe, samahani ina maana. Matusi yasijetajwa kwa vyo hivyo vinywa vyenu, mateke mangu mibao, msijepigana ndani. Kati yenu hakuna Jackie Chan, miereka na maneno ya mipasho, waulizeni wakongwe, furaha ni maamuzi. Rebeka watoka mbali, umefata wa Iraki, kampikie ugali, ngogwe na vindizi ndizi, mpe chakula kilicho kamili, epuka vimelea vya magonjwa, buni chakula ni tiba, kitampa nguvu zote. Tamati sitafikia, ndoa ina mambo mengi, yesi mbea si mnafiki, haja zenu azijue, pawepo chumba cha kukimbilia, Mungu ni rafiki wa yenu ndoa, leo tunawaombea baraka tele ndoani. Wakileta vimaneno nyumbani, wambie mimi tutayajadili, leo tunawaombea baraka tele ndoani.
Jamani, Bwana asifiwe. Wanaume, si mke ndo huyu? Yaani kama mashairi hayo yako moyoni mwake, sasa wewe unangoja nini? Alafu nimemuuliza umeolewa? Akaniambia pastor, jimbo liko wazi. Hamna mwanaume aje? Aje basi. Uje una nia. Utachukua namba yake ya simu. Haya mwema. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa kuwa maharusi wanatoka Southern Highland Conference, na niombe sasa mkurugenzi pamoja na chaplain wao kwa malezi mazuri muje sasa tusaidiane. Ninyi nitaomba muwakabidhi vyeti vyao vya ndoa. Chaplain, Kama chaplain ametoka basi jirani yao Mchungaji Kahigiro. Huyu ni jirani yao. Wao nitawakabidhi. Wewe utampatia Sule, alafu Pastor Kahigiro atampatia Rebecca. Kwa ajili ya picha nafikiri Kahigiro tunaweza tukasubiri huku pastor ampatie, alafu baada ya hapo na wewe utaenda utafanya huduma hiyo. Asante Pastor, na wewe kamalize sasa pale. Mama, hilo ua sasa unajua limemaliza kazi, maana una ua sasa hapa linaitwa Martin. Hii ndio bonge la ua. Litakaa chumbani na nyumbani siku zote. Asante sana. Pastor umeondoka, njoo tupate sasa angalau picha moja hapa, tumehudumu wote. Onyesheni kwanza mpate picha yenu wawili. Pastor tusogee kidogo. Mpate picha yenu kwanza wawili, alafu haya washenga. Haya sasa washenga na ninyi mpishe wachungaji waingie. Bwana mwashikie hivi vyeti, watavipoteza maana wana furaha nyingi saizi. Watavipoteza. Turudi tuketi pale sasa. Pale tunaketi kama mme na mke. Sule, shika mkono, usiogope. Kuanzia sasa ni mali yako. Kokote utakako kwenda itaambatana nawe. Sasa tayari hapo kaeni. Asante sana.
Haleluya! Jamani, mnasemaje kwa ibada hii takatifu ya ndoa? Sijawasikia, mnasemaje kwa ibada hii takatifu ya ndoa? Basi Mwenyezi Mungu awabariki sana kwa wale wote ambao mmeshuhudia tukio hili hapa na mmekuwa mashahidi katika ibada hii takatifu. Sasa fundi mitambo, na kuomba usaidie kitu kimoja. Naomba nipatie ile beat ambayo uliingia nayo na niwaruhusu sasa bi harusi na bwana harusi, mke na mume sasa hivi. Naomba msimame kwa heshima kubwa na mnaweza sasa mkaondoka. Tukutane tena wakati mwingine pale ambapo mtatuhitaji kama kanisa. Mungu awabariki sana. Fundi mitambo karibu. Muda huo wakiwa wanaondoka wale master guide pamoja na SYL ambao mnafanya investiture, basi naombeni mjiandae kwa sababu baada ya kufika tu maharusi wetu kule nje, nyie ndio mtafuatia kwa ajili ya program. Karibu sana fundi mitambo. Mnaweza mkasimama sasa. Mates pia mnaweza mkajipanga kuwasindikiza.
Pendeza pia.